Yesu asifiwe. Niwakaribishe kwenye kipindi cha kufundisha neno la Mungu kama vile imekuwa kawaida yangu. Mimi ni mwalimu wa neno na ndio kipawa ambacho Mungu amenipa ili nikapate kufanyia kazi hapa duniani kupitia kwa hicho kipawa. Maandiko yanasema kwamba utaujua ukweli, nayo hiyo ukweli ndio itakuweka huru. Ukimsikiliza mwalimu wa neno, kama ulikuwa umefungwa, ana uwezo wa kufungua kupitia kwa kukujulisha ukweli. Na siku ya leo ningependa niendeleze ile somo ambayo nilikuwa nimeianzisha, topic ambayo ilikuwa inasema kwa nini haufanikiwi ama sababu kwa nini haujafanikiwa. Nilikuwa nimefundisha season 1 kwa nini haufanikiwi, na ningependa niende kwenye season 2. Itakuwa ni series ndefu tu na itakuwa na session mingi tofauti, na ningependa ufuatilie kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu nina imani ya kwamba hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa kwenye maisha, na ukinisikiliza kwa makini, ni bila shaka utafanikiwa kwa baraka za kimungu, kwa sababu yale mafundisho nayatoa kwenye Biblia kulingana na vile Roho Mtakatifu ananifundisha hata mimi, na imani ya kwamba na wewe utafundishika na utasaidika. Nataka niendelee kutoka pale. Sababu nyingine kwa nini hatufanikiwi. Sababu nyingine kwa nini hatufanikiwi ni kwa sababu ya kutokujua kugeuza kipawa kikawa mafanikio. Kila mtu ambaye ako hapa duniani kuna kile ambacho Mungu alitia ndani yake, kuna kipawa ambacho Mungu amempa, kuna zawadi ambayo Mungu amekupa, kuna kitu ambacho Mungu ametia ndani yako ili kirahisishe kazi yako hapa duniani na kikupe mafanikio. Lakini hicho kipawa hakiwezi kikakufanikisha kama hautajua kukigeuza kikawa mafanikio. Sasa nataka tusome maandiko katika kitabu cha Mithali mlango wa 17 na mstari wa 8. Maandiko yanasema kwamba kipawa ni kito cha dhamani machoni kwa kila mtu aliye nacho. Na maandiko yanasema kila kingeukapo hufanikiwa. Kwa hivyo haitoshi tu mtu kuwa na kipawa. Kwanza nianze hapa kwanza, kuna watu hawajui vipawa zao ni gani. Hao watu itabidi mtu afundishwe kuhusiana na kipawa ili ajijue yeye mwenyewe ako na kipawa gani. Lakini kuna watu wengine ambao huyu mtu anajua ako na kipawa gani, lakini pia anakifanyia kazi hicho kipawa chake. Lakini shida ni kwamba hajaweza kujua kungeuza kile kipawa kikawa mafanikio. Kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 17 na mstari wa 8, maandiko yanasema ya kwamba kipawa ni kito cha dhamani. Kama vile unajua kuna dhahabu, kuna madini tofauti. Kipawa ni kama hayo madini, kwamba kipawa ni kitu cha dhamani. Na kipawa si kama vile madini kama dhahabu yanawekwa katika ardhi. Kipawa kiko ndani ya mtu. It is part of somebody. Yaani kipawa ni kitu ambacho kimewekezwa na Mungu ndani ya mtu. Na maandiko yanasema ya kwamba jambo la kwanza ni kito cha dhamani. Ina maana kwamba it is a valuable thing, ni kitu ambacho kiko na value kubwa sana. Na maandiko yanasema ya kwamba machoni pake yeye aliye nacho. Yaani kiufupi, wewe mwenyewe ukikiangalia hicho kipawa utakiona bila shaka ni kitu cha dhamani ukiwa nacho. Kwa mfano, mtoto ambaye ako na kipawa cha kuongoza shule, mtoto ambaye ako na kipawa cha kucheza mpira, machoni pake ataona kwamba ni kitu cha dhamana. Lakini maandiko yanasema kwamba kila kingeukapo hufanikiwa. Kwa hivyo haitoshi tu mtu kuwa na kipawa, ni vizuri ukajua kwamba kipawa hiki ili kikufanikishe, ili ufanikiwe, lazima hiki kipawa ujue kukingeuza. Ukangeuza kipawa chako kikawa pesa, ukangeuza kipawa chako kikawa heshima, ukangeuza kipawa chako kikawa hiki kipawa chako kikawa kimbali, ukakingeuza kikawa uongozi, ukakingeuza hiki kipawa chako kikakupea heshima, kikakupea marriage. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kipawa, maandiko yanasema kwamba kila kingeukapo hufanikiwa. Kwa hivyo kipawa kama uko nacho na unajua uko nacho, lakini ukashindwa kukingeuza, ni bila shaka huwezi ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipawa ni kitu cha dhamani kwa kila ama machoni kwake yeye aliye nacho, kila kingeukapo hufanikiwa. Kwa hivyo haitoshi tu kuwa na kipawa, lakini kukingeuza kile kipawa kikawa mafanikio, hapo ndio kuna kazi hapo. Haleluya. Kwa mfano mimi niko na kipawa cha kufundisha neno, lazima nijue vile ambavyo kipawa changu cha kufundisha neno nitakingeuza ili kiwe mafanikio. Kiwe mafanikio katika ufalme wa mbinguni, lakini pia kiwe mafanikio kwangu mimi mwenyewe nipate kufanikiwa. Sijui kama naeleweka. Hiyo ni sababu nyingine kwa nini watu hawafanikiwi, kwa sababu hawajui kugeuza vipawa zikawa mafanikio, kulingana na kitabu cha Mithali 17 na mstari wa 8. Namba 2, kwa nini watu hawafanikiwi? Mtu anaweza akakosa kufanikiwa kwa sababu ya kutokujua majira na nyakati ama wakati ambao Mungu amempa ili akapate kufanikiwa. Kila mtu ambaye ameingia kwenye hii dunia, kuna wakati ambao Mungu amempangia kwamba atambariki, atamuinua, atamfanikisha. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 na mstari wa 11, naomba unisikilize kwa makini hapa. Maandiko yasema hivi: nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Huyu ni mhubiri. Mhubiri ni Solomoni, alikuwa na kipawa cha kuhubiri. Na sasa akiwa anahubiri, maandiko yasema ya kwamba akaona kitu chini ya jua na kikamshangaza sana. Ina maana kwamba hapa duniani akaona kitu. Aliona nini? Anasema hivi, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Kikawaida hapa duniani tunajua kwamba mtu anayekimbia sana, tuseme kama ni 100 meters ama masafa marefu, yule anayekimbia sana tunajua hapa duniani kwamba ndiye mtu ambaye atashinda, obvious. Lakini Solomoni anasema hivi, nikarudi nikaona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio wanaoshinda katika michezo. Na tunapoongelea kuhusiana mbio, tunaongelea kuhusiana si tu mbio zile ambazo ni za uwanjani. Tunaongelea kuhusiana mbio katika kufanikiwa, mbio katika kuoa, mbio katika kufanya biashara, mbio katika utafutaji. Anasema sio wenye mbio washindao katika michezo. Ehe, that is one. Wala si walio hodari washindao vitani. Yaani sio yule mtu ambaye unaona kwamba anakaa mbaunza kwamba ndiye atashinda katika vita. Tuendelee, nasema hivi, wala si wenye hekima wapatao chakula. Sio mtu ambaye ako na hekima ambaye atapata chakula. Yaani kiufupi anamaanisha hivi, kuna mtu ambaye ako na hekima zake kabisa, lakini huyo mtu leo hii amelala njaa. Anasema sio wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali. Yaani sio mtu ambaye ako na hekima sana, msomi, ako na PhD, kwamba anapata mali. Na ni ukweli hicho unaweza ukathibitisha kwamba kuna watu wako na PhD, kuna watu ambao ni wasomi sana. Na ndio maana Waswahili wanasema akili mingi huondoa maarifa. Kwanza, kulingana na vile dunia imebadilika siku ya leo, watu wengi wanaofanikiwa ni watu walio na vipawa, sio wale watu ambao wamesoma sana. Mtu anasoma anaishia kuajiriwa, lakini mtu mwingine ambaye sio msomi sana ako na kipawa chake anakitumia na anafanikiwa, anajulikana kila mahali. Ukiangalia kati ya watu ambao wako na pesa sana, wamefanikiwa sana, utakuja kuona kwamba wasomi ni wachache kuliko wale watu ambao sio wasomi vile. Na sijaribu kupigana na masomo. Anasema pia hivi, wala sio wenye ufahamu wapatao wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Anasema sio wale ambao ni wastadi wanaopata maendeleo, lakini anasema lakini wakati na bahati huwapata wote. Kumbe kulingana kile nafundisha hapa, kila mtu ako na opportunity yake ambao Mungu amempa. Uwe wewe ni mjinga, uwe haujasoma, Uwe wewe mwenyewe ni mtu ambaye uko hivi hivi, lakini kuna opportunity.